Yes, bana, bado mkoa wa Kilimanjaro unaongoza kwa matukio ambayo of course yamekuwa ni matukio ya kushangaza sana, na siku ya leo imetufikia taarifa mbaya ya msiba. Ila baada ya taarifa hiyo pia nimekuwekea hotuba hapa mbele uweze kumtazama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kile alichokizungumza siku ya leo. Amezungumza mambo nyeti sana, amezungumza mambo ya muhimu. Nimekuwekea video uweze kumtazama mwanzo mpaka mwisho katika kile alichokizungumza, na taarifa hii ni muunganiko wa taarifa hizi mbili kama nilivyokuambia. Taarifa ya kwanza ni kwamba mkazi wa kijiji cha Kibaoni wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, Juvenal Claudi mwenye umri wa miaka 20 ameuawa kwa kukatwakatwa na mapanga baada ya kufumaniwa akitaka kushiriki tendo la ndoa na mke wa mtu, na taarifa zinadai kuwa kijana huyo aliyeuawa alikuwa akichati na mke wa mtu, ambako baadaye mume wa mwanamke huyo ambaye anafahamika kama Riziki Shirima mwenye umri wa miaka 22 alidaka simu ya mkewe na kukuta meseji za mapenzi ambazo zimehusisha wawili hao. Baada ya kukuta meseji hizo, mwanaume huyo aliweka mtego kwa kuendelea kumtumia meseji kijana huyo aliyeuawa akijifanya yeye ndiyo mwanamke huyo, na alimtaka kuja nyumbani, jambo ambalo alilifanya hivyo kwa haraka zaidi. Na baadaye kijana huyo kufika nyumbani alianza kumshambulia kwa kumkatakata na mapanga na baadaye kufariki dunia. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambako amesema tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Desemba 4 na kusema baada ya mwanaume huyo kufanya mauaji alijisalimisha mwenyewe polisi, na namnukuu kwa kile ambacho alikizungumza kamanda ni kwamba ni kweli hilo tukio limetokea katika kijiji cha Kibaoni wilaya ya Rombo, ambako mwanaume alimfumania mkewe nyumbani kwake akiwa na huyu kijana aliyeuawa akitaka kufanya mapenzi, amesema Kamanda Maigwa. Kamanda Maigwa amesema jeshi la polisi linaendelea kumshikilia muuaji baada ya kujisalimisha mwenyewe polisi na hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa. Na hiyo ndiyo iliyokuwa taarifa ya kwanza, taarifa ya mauaji huko mkoani Kilimanjaro. Na sasa taarifa ya pili ni kama ambavyo nimekuambia, inamhusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kile ambacho alikizungumza siku ya leo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, jiunge na familia yetu hii kubwa ama out.
Tanzania tumewekwa pazuri, tumewekwa kama lango la kuingia Afrika yote. Kwa hiyo tutumieni hiyo fursa ya kijiografia vile inavyopaswa. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, faraja nilionayo leo na furaha yangu ni kuona kwamba wenzetu hawa wamekuja kwa wingi. Ndani yao 111 kuna wawekezaji 40 wakubwa wanaofanya kazi Afrika nzima. Nitashangaa tukiacha waondoke bila hata nusu yao kuhakikisha wanawekeza hapa. Waziri wa uwekezaji ameniambia mmoja amekubali, amesema atafutiwe, lakini asiwe mmoja. Wamekuja kutafuta fursa, fursa zipo, waonesheni. Nimeambiwa mlikuwa na kongamano jana, mtakuwa na kongamano kesho Zanzibar. Waambieni fursa zote zilizopo ili wavutike na wabaki hapa Tanzania. Wamesema, nilikutana nao pale Misri nikawaeleza, lakini wanasema kuona ni kuamini. Waonesheni, waamini ili wabaki Tanzania. Lakini nilipokutana nao, kubwa walilolilalamikia ni mambo mawili. Moja ni urasimu Tanzania, lakini la pili upatikanaji wa ardhi wanapokuja na miradi yao. Kwa hiyo waziri na watu wako nadhani mtajiweka vizuri hivyo. Kwenye urasimu mmejitahidi kupunguza, ningeomba muendelee kupunguza zaidi, kwa sababu sasa kibali cha uwekezaji kinatoka ndani ya siku nyingi tatu badala ya miezi kadhaa iliyokuwa huko nyuma. Lakini na mengine, mambo ya kodi, mambo ya sera na mambo ya kisheria tumejitahidi kurekebisha ili kuwavuta, na nataka muwaoneshe kwamba kweli tumebadilika. Niwahakikishie wageni wetu kwa serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuwekeza na kuboresha miundombinu wezeshi na rafiki ya uwekezaji kama nilivyosema mapema, barabara, viwanja vya ndege, reli na mawasiliano, nishati, maji na kadhalika. Pia tutaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji Na ufanyaji biashara kwa kuhakikisha kuwa sheria na sera zetu za biashara zinatabirika na hazibadiliki badiliki kila mara, ili kuhakikisha tija kwenye uwekezaji wenu. Niwahakikishie usalama wa mitaji yenu na soko kwa bidhaa mtakazozalisha, ikiwemo uwepo wa rasilimali watu wenye uzoefu kwa ajili ya kutumika kwenye uwekezaji wenu. Na hapa nitoe pongezi za pekee kwa kakaangu Elswedi Ahmed Elswedi kwamba hajadhamiria tu kuwekeza, lakini ameniambia katika eneo atakaloweka Industrial City ataweka chuo kitakachofundisha vijana wa Tanzania waweze kuajirika kwenye viwanda vitakavyojengwa. Na ni matumaini yangu kwamba wakati anajenga msingi wa viwanda atajenga haraka haraka chuo tupate kufundisha vijana, viwanda vitakapomalizika vijana wawe tayari kutumika kwenye maeneo hayo. Lakini hii kwa upande wetu nasi serikali, kama mnavyojua, tumefanya jitihada kubwa kujenga vocational education training na centers au institutes. Tutakwenda kuweka nguvu na kuangalia ni maeneo gani vijana wetu wafundishwe ili waweze kutumikia viwanda vinavyokuja. Lakini pamoja na halo, niliahidi kwamba tutajenga chuo kikubwa cha TEHAMA. Nataka kuambia harakati za awali ziko tayari na muda wowote ujenzi wa chuo cha TEHAMA utaanza ili vijana wetu wafundishwe mambo ya ICT na waweze kutumika vyema katika uwekezaji unaokuja. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kama ilivyosema, nilipofika hapa nilionyeshwa hilo eneo, nimeambiwa mambo yote na nikamuuliza Ahmed, uko tayari lini kuanza? Akanambia kesho. Sasa mpira uko kwetu. Hiyo ni changamoto kwetu. Kama yuko tayari kuanza kesho, leo hapa tumekabidhi hati ya usajili. Lakini usajili sio peke yake, kuna mambo mengi yanafuata huko. Nataka ardhi ipatikane haraka. Najua ndugu yangu Halim na Dr. Hafidh pale, nyinyi ndio mliotoa ardhi. Najua makando kando yaliyokuwepo. Achieni, nitasimamia haki yenu. Kwa hiyo ardhi ikishapatikana, cheti kimetoka, I would like Ahmed to start the business tomorrow. Tomorrow. Nishukuru sana. Kama ilivyosema huko nyuma, ni kupitia kongani za viwanda ndipo tunaweza kupata ajira za vijana wengi. Tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tutazalisha ajira kadhaa katika kipindi cha miaka 5. Ajira zile zisingeweza kuzalishwa ndani ya serikali, ni kupitia sekta binafsi ndio tungeweza kuzalisha ajira zile. Kwa hiyo hili lililokuja na mengine yaliyopo na mengine yatakayokuja ndiyo yatakayotuzalishia ajira kwa vijana wetu. Niwaombe sana Watanzania,